Karibu katika kesha la asubuhi, Septemba 6. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu unayetujali na kutupenda, tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa katika neno lako tunaisikia sauti yako. Wakati akili zetu zikiwa zimechoka kwa changamoto, mawazo yetu yakiwa yamelemewa, tunapokugeukia wewe tunapata nguvu mpya. Leo tukaisikie sauti yako tena ukisema nasi, ukitupatia tena nguvu mpya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo linasema umngoje Bwana ili akupe nguvu. Marko 6:31. Yesu akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Wale ambao wanajihusisha na kazi wanapaswa kukaa karibu na Bwana ili kwamba nuru iangaze kutoka kwao kama kutoka kwake kwenye taa iwakayo. Pale kunapooneshwa dhamira ya kina na ya bidii ili kufanya kazi pamoja, umoja huo wa watendakazi utatangaza ukweli kwa nguvu, ukileta mvuto mkubwa kwa wale ambao si wa imani yetu. Watendakazi wa Mungu watakabiliana na zahama, adha na kuchoshwa. Wakati fulani moyo wenye mashaka na kuvurugwa unakaribia kukata tamaa. Wakati kukosa utulivu na wasiwasi kunapokuja, mtendakazi anapaswa kutulia na kupumzika. Yesu anamwalika, njoo faraghani na upumzike kidogo. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Isaya 40:29 na 31 hadi 31. Mtendakazi hawezi kupata mafanikio anapokuwa na haraka katika maombi yake kwa Mungu na kukimbilia kuangalia kitu ambacho anaogopa kinaweza kupuuzwa au kusahaulika. Anatumia muda wake kutoa maombi machache kwa haraka kwa Mungu, hivyo tu. Hajipatii muda wa kufikiri, wa kuomba na kumngoja Bwana kwa ajili ya kufanywa upya katika nguvu za kiroho na kimwili. Anakuwa wa kuchoka kwa urahisi, wala hahisi mvuto uinuao na utiao moyo wa Roho wa Mungu, wala hahuishi kwa uzima mpya. Mwili wake uliodhoofika na ubongo uliochoka hauburudishwi kukutana na binafsi na Yesu Kristo hata kidogo. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Zaburi 27 fungu la 14. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Maombolezo 3:26. Kuna wale wanaofanya kazi kutwa nzima na usiku kucha ili kukamilisha kile kinachoonekana kwao kuwa kinahitaji kukamilishwa. Bwana anawatazama kwa huruma wabeba mizigo hawa waliolemewa na waliochoka, na kwamba njooni kwangu. Haya ndiyo maneno anayowaambia, nami nitawapumzisha, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maisha yetu yanapaswa kufichwa pamoja na Yesu ndani ya Mungu, na yakihifadhiwa hivyo katika mikono yake, yatabadilishwa kuwa nuru ambayo itaangazwa kwa ulimwengu, nuru angavu na isiyozimika. Lakini japokuwa muda ni mfupi na kuna kazi kubwa ya kufanya, Bwana hafurahishwi kutuona tukifanya kazi hivyo kwa muda mrefu kiasi ambacho tunakosa muda kwa ajili ya kupumzika, wa kusoma Biblia na wa kujumuika pamoja na Mungu. Haya yote ni ya muhimu kwa ajili ya kuimarisha nafsi, kutuweka katika mazingira ambayo tutaweza kupokea hekima toka kwa Mungu ili tuweze kutumia talanta zetu katika kazi ya Bwana kwa kiwango cha juu. Mungu akubariki sana. Pamoja na ubize wa maisha, mambo mengi, hakikisha unapata muda na Bwana.
Tuombe. Baba Mungu, tunakutukuza kwa maonyo haya tena ambayo umetupatia. Asante kwa neema yako, maana kutuonya hivi ni neema na ni upendo. Tusaidie kila mmoja wetu tupate muda wa faragha wa kusema na wewe, wa kukusikia, ili tupate nguvu mpya ya kiutendaji. Asante maana siku hii ya leo itakuwa ni ya baraka, lakini ambao unatufundisha kuisikiliza sauti yako. Tupatie hekima ya kiutendaji kila mmoja kwa jinsi ulivyomwita kufanya kazi. Wengine umewaita kuwa walimu, wengine madaktari, wengine mainjinia, wengine madereva, kila watu katika kada uliowaita, ukawapatie neema na hekima ya kiutendaji. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Komenti hapo chini umejifunza kitu gani? Lakini kama una swali pia unaweza ukauliza. Mungu akubariki.